Tumia muda mrefu.
Chosha.
Kufuatilia.
No. Licha ya kufuatilia, kwa sababu nao kufuatilia ni process nayo. Mimi niende polisi kweli nikakae niseme jamani, hii simu yangu nilinunua 200,000. Sasa nataka hivi niipate, waniambie process ni shilingi ngapi, au nianze kufuatilia kesho, kesho kutwa kama namba ya NIDA? No.
Sasa madam amekuja pazuri. Bwana, kuna hiyo changamoto na imetolewa ufafanuzi kwamba kwa mfano madam amesema hapo simu 200,000. Lakini bwana ukienda kuifuatilia hiyo simu, ufuatiliaji wake inaweza kafika milioni inaweza kafika.
Unakuta 400,000. Na hii ndio inafanya watu wengi wanaziacha.
Mfano wanaacha
Kweli bwana, yani mtu unakuta simu ya 150,000. Katika kuifuatilia unaambiwa utoe labda 300,000.
300,000.
Sasa anafanya kazi gani?
Kuifuatilia.
Sasa unanunua simu moja
Ndio
Siku achana nayo.
afadhali.
tunachozungumza, kwa sababu ili ukomeshe matukio ya wizi lazima uweze kufuatilia muhusika ama mhalifu apatikane. Leo unafuatilia, naambiwa gharama kubwa, na muache yule mhalifu ataendelea kufanya kazi yake ya wizi kulingana na gharama ambazo nyie mmenilazimisha mimi niache kufuatilia. Yaani imefikia hatua wanaofuatilia mara nyingi anakuta simu anaanzia 500,000, 600,000, anapata ule moyo wa kufuatilia. Lakini wenye hizi simu sio 130,000, 120,000, 25,000 anaacha.
25,000 sijui 50,000.
Watu wanapoteza simu za mamilioni na hawatafuti. Sasa unajua kutafuta nako ni umaskini.
Kufuatilia mali yako ni umaskini.
Kivipi yani? Kivipi?
Wacha irudi kama Japan, kama hairudi achana nayo.
Bado sana, bado sana.
Itarudije? Hapana. Yaani madam leo niambie mtu kapoteza macho yake matatu pale, iache iende.
Sasa unajua macho matatu wana security kubwa, yani security yao iko vizuri kuliko Android. Si unanielewa? Kwa sababu ile unatumia Apple ID kupata simu yako. It's very easy. Yaani hata kwa kuenda kwa mtu wa mtaalamu wa masuala ya kompyuta anakupatia simu yako. Lakini masuala ya process ya kwenda polisi, sasa simu ya 150,000, wewe unaambiwa 300,000.
Sasa kwa nini simu ikiibiwa, kwa nini sasa ukienda polisi gharama yake inakuwa kubwa kuliko simu?
Ni nini? Ni kweli, ni kweli kwanza.
Hizo tuhuma zipo.
Zipo tuhuma. Hivi wewe ukutana na watu wakizungumza, rafiki yangu.
Jeshi la polisi wamekubali, jeshi la polisi wamekubali.
Hizo tuhuma zipo. Hebu sema nani amezungumzia hilo?
Mhandisi Kundo Andrea, huyu ni naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari.
Kwa sihitaji kusikia polisi tena eti.
Hivi vitu vipo.
Okay.
Ala vizuri eh? Hivi vitu vipo. Simu 50,000 afu kifuatilia 500,000.
Basi hao wanaodai ni wa mchongo.
Hapo kuna michongo hapo inapigwa.
Kudai nini?
Ai, hapo huyo anayefuatilia.
Wanaotaka zile hela za kufuatilia, unaambiwa na wanafanya ni tracking.
Ndio watu wa mchongo. Yes.
Tracking.
Nafanya tracking hapa, inabidi tanguliza 70,000 hapa nikufanyie tracking. Nimeiona moshono, huyu mtu ana mama. Hebu ongeza hapo 50,000. Leo tutaenda kumwangalia mwenendo wake, ameonekana yuko baa fulani hivi. Shapiga hapo 70 plus 50.
Nimeingia. Na sasa ndio ile ndio maana nikauliza kwenye simu yako umeweka nywila?
120,000.
Hivi nywila hapo inaweza kusaidia?
Kwa Android kuna watu wanasema, walikuwa wanasema kipindi fulani,
Yaani kwa pote.
Wanatoa.
kipindi fulani unajua tulipigwa vita kuhusiana na kuflash. Unaenda kwa mtu anakuflashia. Sasa hivi ikawa ni kwamba uwe na leseni ndio upate, uwe mwenye mtengeneza simu awe na hizo flashing.
Wana flash.
Uwe na leseni ndio uweze kuflash.
Wana flash.
Lakini bado ulikuwa unafanya hivyo, unatoa hela kwa
Wana flash mpaka sasa hivi.
Kwa nywila haisaidii.
Android, kwa Android, kwa Android, lakini kwenye hizo aina zingine za simu si rahisi.
Nywele haisaidii. Android bado ni changamoto na ndio uwezo wa watu wengi katika kuzimiliki.
Yes. Yeah.
Unanielewa vizuri bwana mzee?
Kwa hiyo maana hata kama tracking lazima itafail. Kwa sababu yule mtu nimechukua leo, kesho, kesho kutwa anatafuta tu simu yangu. Yeye anapita kwa fundi, fundi ka flash, anafuta kila kitu, simu inaanza upya. Wewe unafikiri ni ndio maana wanakula hela nyingi. Kwa sababu utaambiwa alizima.
Kwa hela imeenda, simu ipati.
Huyu alizima, amewasha sasa hivi atakuwa yuko usa.
Kupatikana kuna namna simu ya kuna zile IMEI number. Sawa, kila simu ina IMEI number.
Yes. Lakini ni kama umenunua na unayo, huna.
Nisikilize. Sasa lazima, kwa mfano mimi IMEI number natunza, ninayo.
Kwa sababu umekuja kujua sasa hivi.
Ukinunua IMEI number ipo kwenye box, ipo kwenye simu, unaweza pia ukazichukua ukazinakili zile IMEI number ukaandika pembeni.
Unapiga nyota reli 06 kitu kama hicho.
Nafikiri ya nyota 106 kama sikosei, alafu reli.
Ya, hiyo ni kuangalia usajili bwana. Ni nyota reli 06 alafu unamalizia na reli.
Hiyo ni nyota reli 06 kitu kama hicho.
Hebu piga, imekuja nini hapo?
Nyota reli 06 zitakuja IMEI, unaweza ukaziandika pembeni. Nyota reli 06.
6. Ndio zitakuja hizo namba zako, ndio namba za siri za hiyo simu kwa hiyo.
Zinakuja hizo namba za simu yako. Umeona bwana? Nyota reli 06 alafu alama ya reli.
Unazipata hizo namba. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kwenye simu yako, simu yoyote lazima hizo namba zije. Hizo ndio salama wa namba zako.
Kwa hiyo ukizinakili hizo unaweza kuipata simu yako.
Ukizinakili simu kuipata ni 100%.
Kwa hadi kiswaswadu tufanye.
Kiswaswadu kinayo.
Unapata kwa sababu nayo inayo, kila simu inayo.
Sasa kweli kiswaswadu kipotea naanza kutafuta.
Kiswaswadu lakini kuna viswaswadu fake.
Ngoja.
Akionyeshi.
Hakuna, kila simu ina namba.
Ndio nakwambia hapana. Ngoja kiswaswadu cha baada tuangalie.
Kwa mimi nikipoteza kiswaswadu nianze kuzunguka natafuta.
Lete kiswaswadu hicho.
Madam we, andika, bonyeza nyota hapo, leta kiswaswadu hicho.
Lete hicho kiswaswadu hapa. Anaweza asibonyeze huyu. Ngoja lete huyu.
Shida yako utambulishe umma kwamba madam ana kiswaswadu, umefanikiwa kwa hilo.
Nyota reli 06 reli. Ndio, imekuja
Abonyeze.
Sasa
imenamba.
Imelete.
lazima wewe unataka kunibishia rafiki yangu.
Kwa hiyo kusave ni kufanyaje?
Sio zikopi sehemu.
Unanakili hizo namba sasa.
Sawa.
Bwana, screenshot na kiswaswadu.
Yaani mazingira yasiyoonekana lakini yako katika cyberspace. Na kuna vitu vingi vinafanyika, lakini kuna mazingira yanayoonekana katika device hizi. Kwa mfano kwenye WhatsApp, mko kwenye magrupu, si ndio? Mtu anapoanza kumtukana mwenzake tayari.